Kuwa matajiri wakubwa tena maarufu duniani.
Sawa, tumekuelewa mkuu, tutafanya hivyo.
Funzo.
Tumekuelewa.
Zimbo Zimbo. Nadhani umesikia, inakubidi utafute mwanamke ili tupate mtoto mwingine kwa upande wako. Mimi kama unavyofahamu ninaye mwanamke na ni mjamzito kwa sasa. Natarajia mtoto atakayezaliwa ndiye nitakayemtoa kwenye kafara hii.
Sawa sawa, nimekuelewa. Mwanamke nimeshampata, kilichobaki ni kumpeleka leo nyumbani, na nitapambana ndani ya wiki moja nimpe ujauzito. Akishajifungua ndio huyo huyo nitamtoa kafara.
Safi.
We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni? Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze.
Kiukweli kabisa nimeenjoy. Nimeenjoy Mama Masudi katika siku ambayo nimepata raha ya dunia mimi ni leo. Haya, ulikuwa unabishabisha kitu gani sasa pale? Mimi na wewe sio kama mawala. Mimi na wewe ni wapenzi ambao tumepata bahati ya kupata mtoto, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu akamchukua kwa mapenzi yake. Lakini tulilofanya hapo inawezekana leo tukampata mwingine. Haya, tunaishi vizuri. Na kama nilivyokuambia sasa hivi mimi nina hela. Umeelewa Mama Masudi? Na nataka nitumie na wewe hela zangu zote. Sasa presha yako nini Mama Masudi? Unatoka umenuna baada ya kufurahia. Tumetoka kufurahia jamani jambo letu pale uwanja wa Taifa. Baada ya kufurahi unanuna Mama Sudi, nimekukwaza mie? Nimekukwaza mie.
Mimi nilikwambiaje lakini?
Uliniambia kwamba tunakwenda tu hivyo tunatoka bila bila. Lakini sasa kutokana na mimi nimeshindwa kukaza. Mimi nimeshindwa kukaza. Wewe mzazi mwenzangu bwana. Wewe ukae ndani unifanye masaji kwenye kiuno hapa upake pake mafuta nishindwe kufanya. Jamani mimi hana moyo gani sasa? Kwa ubaya gani ulikuwa na wewe eti mpaka mimi nishindwe? Jamani.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela, unabebwa au bebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini?
Vipi mwanangu Zungu?
Baridi mwanangu.
Mbona pumulia tumbo bila kupumulia pua?
Oh mwanangu, na majanga kinoma ni siwajua.
Majanga gani tena? Sema majanga yanaishaga hayo mwanangu. Sema nini mwanangu Zungu? Nimekutana na piskali. Mtoto yani piskali ya kwenda kanisimamisha. Nikaja bana nitaka mwanangu sikata kujiliembwasa nini ensa boy. Kasema unamjua Zungu? Kaambia Zungu tena. Nikamwambia Zungu namjua. Akasema nataka namba yake. Kachukua namba yako nikampa. Sema mimi nimempa wewe unaniuma, maana mtoto mzuri mwanangu, mtoto piskali, piskali ya kwenda. Kati hivi anataka nini Zungu huyu? Ukani Zungu mwanangu una nini? Una hela, umeenda kwa mganga kutafuta dawa ya mvuto.
Oa, tulia kwanza. Bode mwenyewe yupoje yani?
Mtoto piskali hivi kavaa chikoti hivi cha jinzi jinzi, suruali kafunga kilemba, mweupe hivi. Mrefu mrefu.
Au sio mweupe mrefu yani? Kapiga kijinzi nini?
Huyo huyo unamjua nini?
Oa. Nimetapeliwa mwanangu. Sema nini?
Umetapeliwa.
Nuna. Nuna. Oh, nuna.
Nisamee mimi bure, naomba tu turudishe mahusiano yetu, tuangalie maisha mengine yanakwendaje.
Haya, sawa.
Sawa. Naomba nikwambie ukweli. Lakini mwanzoni pale nilikuongopea tu kwa sababu kutaka kukulegeza. Je, utakubali tena mimi kwenda na mimi? Kuingia na mimi ndani? Na ndio maana nikakuongopea bana, mimi kuna nyumba imeuzwa ya mzee Macha huko. Milioni ngapi sisi tumegawa kila mtoto milioni 55. Hakuna cha milioni 55, hakuna cha shilingi ngapi. Wewe ni mzazi mwenzangu, hata lazima nikwambie ukweli. Sina haja ya kukuficha. Mimi bwana, hiyo 200,000 niliyokugea nimetoka kukopa. Kwa hiyo Mama Sudi, chukua 100,000, mimi nibaki na 100,000. Alafu ile 100,000 naweza kurudisha marejesho mdogo mdogo.
Hivyo una akili kweli?
Akili ndio maana nimekudanganya mpaka tumeenda kurudia tena huko tendo. Sasa kuna shida. Alafu Mama Sudi, wewe unapoona mimi sio handsome. Mbona inakuwa shida? Tatizo kwa nina shida na hela ndo basi ndio iwe tatizo la kuninyanyasa mimi Mama Sudi.
Tatizo lako wewe ni muongo. Yaani sijui na ndio maana hupati hela.
Sasa hii 200,000 sikupi 100,000 wala 50,000. Utabaki hivyo hivyo na uongo wako. Na wewe leo ndo mwanzo na mwisho kunipigia simu.
Ah, wewe sikiza nikwambie Mama Sudi, hiyo sasa kwa tamaa hiyo. Hiyo ni tamaa. Wewe Mama Sudi tumefurahi wote ndani. Nakwambia chukua 100,000 nirudishe 100,000 unashindwa. Ile 200,000 kugawa mwanzoni pale, maana yake ni kwamba nikulainishe. Ndio maana nimeingia pale kwenye sitting table nikakugea 200,000. Yaani kwamba nilikuwa nakulainisha.
Poa mwanangu, watoto wameleta dharau mwanangu ile kinoma.
Nini tena?
Ah. Kwa mtaani kwangu si wamepita na kofia yangu rafiki yangu.
Ile kwako unaovaaga ile?
Ile ile naovaaga mwanangu, yaani wamepita nao namba D si unajua ile, alafu unyonge dharau. Kutoka na vipi? Si plate namba A ujue, alafu chafu.
Kabisa.
Alafu wewe namba D tu atadharau sio kweli. Noma mwanangu, si unajua? Ila ngoja simu inaita mwanangu, sijui nani ananipigia. La, huyo mwanetu dogo janja. Eh, halo.
Palaga.
Oa vipi hapo?
Tayari mwanangu ule mchongo umetiki. Kikatarunya zaidi mwanangu yule bibi tuliyomuona pale msibani. Ndio niko hapa mtabusunda hapa mwanangu, ndio niko hapa namfuatilia, sitaki nimpoteze.
Oa mwanangu baridi hamna noma, chapu kwa haraka. Sasa hivi tunaingia.
Mwae mshtue MC, mshtue MC.
Oa we, baridi mwanangu haina noma. Sasa hivi naingia hapo, chapu tuna mwanangu. Baridi mwanangu, baridi. Oya mchongo mwanangu.
Tuondoke.
Oya we, bibi kapatikana huko vipi? Oya we, twende mwanangu. Chapu.
Maisha hiyo, twende mzee.
Ile ile mwanangu.
Na ndio maana sasa nimeshindwa kuvumilia, nimekuja kukwambia hapa tuko mlangoni. Kabla ya kuondoka Mama Sudi, mimi hela nimekopa, nipe 100,000, ubaki na 100,000. Unakataa nini Mama Masudi? Furaha tumefurahia wote sisi mimi na wewe, mbona kama unanikomoa?
Alo kwambia nimefurahi hilo tendo nadhani ni nani? Kwa hiyo 200,000 na kunidanganya wewe milioni 50, hata siku moja hutakuja kuishika hiyo hela na uongo wako. Muangalie midevu ile. Na utabaki na kikono chako hivyo hivyo.
Ah, we.
Wewe.
Sasa unafanyaje Mama Sudi? Unaondoka na hela? Wewe Masudi wewe. Ah, acha basi hela bwanangu bwana. Mimi nakwambia nini nyau bwana wewe? Hela nyau hiyo. Kwa mimi nimemkopea yule au sio? Ah, nimemkopea yule mimi. Nimekopa 200,000 yote nampa yeye. Au ningempokonya. Okay. Hela yangu haiendi bure. Taenda kumkaba uchochoroni yule nikajifanyia jambazi, jambazi kikono. Ah. Ni ujinga kurudisha mapenzi kwa 200,000 ni ujinga. Ni ujinga kweli. Kurudisha mapenzi kwa 200,000 ni ujinga kweli. 200,000 yangu. Mtoto nyau. Nyau.
Oh, funzo. Oh, funzo.
Kwa vipi wanangu?
Sana na kwa.
Fresh eh?
Ile ile.
Na biashara yangu bana hapa vikofia kofia hapa.
Au si.
Najua wanangu nini mabisho mkinunua kama hivi mnapendeza madamshi. Na kuangalia bure fahari ya macho tunasema eh.
Oa mwamba. Naona iko kofia. Kofia yangu ya askari wangu.
Ya, inafanana kabisa na ya kwetu hiyo.
Oa mboi, kofia umeitoa wapi?
Hii kofia nimetoka nayo Ilala asubuhi leo, nimejumua mzigo mpya ndo huu kabisa, ndo nalala sijauza hata buku hapa, ndo nafika mia wateja wa kwanza. Ndio hii, yani wewe ndio unaitegemea kwamba mtaniungisha nipate chochote kitu nikale viazi mchana.
Oa wewe sema nini? Usiniektie ujue mwamba, mimi sichekeshi hapo unavyoniona ujue sichekeshi.
Mboi, unachukulia chicken chips si ndio? Atakupata faida mara mbili si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Hapana nini ng'ombe wewe?
Tulia
Sasa kwani kuna nini sasa huko?
Kuna nini kusinda?
Basi sorry blaza. Najua kwamba nyinyi mablaza hapa pengine hamna hela afu mnahitaji kofia. Sio mbaya, chukueni, mimi namwachia Mungu. Mungu mimi atanilipa. Kwa sababu mimi nimeweka imani kwa sababu yake, umeona? Mungu mimi atanilipa.
Oa usiniambie kama hivyo wewe. Yaani wewe unaiba kofia mitaani huko afu unakuja unauza. Afu unataka upate faida mara mbili au sio? Kwa hiyo si unatuona mang'ombe.
Unasikia wewe mboi? Tutachukua kofia zenyewe zote hizo. Au unabisha?
Mimi sibishi.
Sema kama unabisha.
Sibishi, mimi sibishi hata kidogo, sibishi yani.
Utapigwa konzi la macho wewe kipofu omboi. Oa omboi, tuondoke.
Mungu mimi atanilipa.
Utajua mwenyewe na Mungu wako.
Chukueni, Mungu mimi atanilipa. Na najua tukita vurugu vurugu hapa basi mkanitoa meno nikashindwa kula. Mungu, sasa mimi nifanye kazi gani? Kila kazi ninayofanya misukosuko, minuksi, mikosi, kila ninakopita majanga majanga, lakini siwezi kukulaumu kwani najua kazi yako haina makosa. Naamini ninapopitia gumu basi mbele kuna jema zaidi. Nitapambana na nitapata na uhakika.
Sisi ndo tupo tayari hivi.
Mko tayari? Basi tupite njia hii.
Huko eh.
Huko ndo kuna gari shemeji.
Unaongea.
Sijakuja na gari kwa sababu sio mbali na ninapoishi. Shaifa.
Haya sawa. Angalia hivi.
Hamna mvumilie.
Begi umeshaanza kunitia uzito.
Bibi nimekuanza kutia uzito wakati umetoka tu hapo ndani jamani, mdogo wangu di mbona kujiendekeza? Afu usimtibu wewe.
Huyu ni mtoto. Mvumilie, sawa? Nataka nikusaidie.
Usimsaidie. Kachoka nini na wakati umetoka tu hapo ndani jamani, mdogo wangu Dima. Mbona uko hivi? Mbona unataka kunitibua sasa hivi? Yaani huyu.
Usifanye hivyo. Sasa sikiliza. Wala sio mbali. Ni hapo tu kwenye hiyo minazi hapo nyuma tu baada ya nyumba tatu mbele ya nne ndio nyumba yetu. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea pamoja. Usijali.
Hello baby. Wow. Unarudi lini mpenzi wangu? We, kesho. Nakutumia pesa ya nauli muda si mrefu. Yeah. Okay. Vipi kijacho wangu naye? Ananisalimia? Mwambie nimemiss sana babake. Mwambie atulie babake, atakuja kuniona. Haya. Haya sawa.
Oa mwanangu. Mimi michongo ya steli siifanyi. Yaani wewe bosi wako analeta michongo ya kiwaki mwanangu. Pigo gani zile ambazo tumeziona kicha wangu? Zile pigo gani mwanangu?
Oya, noma.
Nishakwambia ni michongo nilikataa toka mwanzo. Yaani michongo nilikataa toka mwanzo mwanangu, nafikiri mwenyewe unaelewa kicha wangu. Sasa wewe angaa zile pigo gani sasa tunaenda kumfuatia kibibi kitu kizima kinapotea kwenye macho.
Oya.
Sio taka tuane mwanangu hizo pigo hizo.
Da.
Yule dogo mwenyewe Mkatalunya yule. Mkatalunya si unamjua mdogo wetu yule?
Ndio mdogo wetu hata sijui kaenda wapi pale yenyewe.
Haya, unajua kapotea kaenda wapi?
Da.
Tunatafutana wapi kicha wangu?
Oya.
Au kamu?
Oya, hii noma mwanangu. Hii noma. Sema nini askari wangu siwazi. Mimi nitamcheki bosi atubadilishie mchongo. Mimi mwenyewe nishaona mchongo sio mzuri. Sio mzuri. Huyu tunaenda kuuana hivi hivi mimi naona. Haiwezekani sisi tukawatafuta vibibi vizee afu vina macho mekundu. Wewe unafikiri inakuwa vipi pale? Alafu umeliona ile picha iliyotokea pale mboi. Oya, hii noma mwanangu.
Yaani mpaka tunaomba tutafute vibibi vina macho mekundu kwamba macho yenyewe tu akishakuwa mekundu ni ushirikina.
Sasa wewe jiulize hapo.
Oyo, ogopa mwanangu.
Oya, mimi haki ya Mungu inabidi oya, muda huu mwanangu nikifika tu hivi kati, mimi namcheki bosi namgongea bwana mchongo sisi basi kama hamna mchongo mwingine, bora tuingie tena mtaani tuanze kusaga rumba mwanangu.
Hey. Imeisha mwanangu, afu nimeipenda hiyo.
Oya, gapo wenyewe ile ile.
Poa.
Oya tutatue. Oya, poa.
Yeba chumvinyingi hapa. Mwenzenu nkifanya kosa nakemewa, ndo hivyo nkijichanganya nafokewa, Shughuli sizo lazima nagomewa, viwivu wivu kijinga naletewa. Mabebiro, mwanzo ulikuwa wapi kuniacha mimi nateseka hivyo? Yani lo, sailo kosa nati, penzi la mwanzo changamoto. Kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we, o kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we. Chimbo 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 jipya nimelipata, chimbo jipya lina vaibu tena hatari. Chimbo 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 jipya nimelipata, chimbo jipya lina vaibu tena hatari. Mwenzenu kabla sijaomba minapewa, na vitu vizito minasusiwa, na vijimbo vizuri naimbiwa, feni lipo lakini minapepewa. Kumbuka TV bila ya umeme haiwaki, usiona wanadumu wanacheza na nyakati. Jifunze kwanza ku play party, punguza vibweka vya kulala na magoti. Usiku kucha mama una chati, yani unaisia we upo kama roboti. Urafiki wa mende na kabati, majipwi majipwa kama damu na shoti. Kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we, o kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we. Alam kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, ili chimbo jipya we mama jimbo twende tena side ai aya tena mkapanda kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, ili chimbo jipya.
Itembezee Record.